La tudayi' an-ni'am, usizipoteze neema. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, wamepata hasara katika neema hizo wengi miongoni mwa watu, kama alivyotafsiri kwa tafsiri hii al-Imamu al-Jauhari rahimahullahu ta'ala. Ghibn, katika biashara kuna faida, kuna hasara. Ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, wamepata hasara katika neema hizo wengi miongoni mwa watu. Neema ya kwanza as-siha, neema ya kuwa na afya. Neema ya pili al-faraghu, wasaa, mtu kuwa na wasaa. Rawahu al-Bukhari. Neema hizi mtu atazikosa kwa umauti, alikuwa nazo, mtu akifa hizi neema zimeondoka. Lakini baadhi ya ilmu wakasema hazitowapita neema hizi watu kwa umauti, bali pia zinaweza zikawapita hizi neema wakapata hasara kabla ya kufa kwao. Mtu anaweza akaugua akashindwa kutekeleza yale mambo ya wajib yaliyokuwa juu yake. Anaweza akaugua moyo wake ukawa na dhiki kuyaendea mambo yale yaliyokuwa ni ya wajibu kwake yeye kuyatenda, akawa ameingia na tabu. Na mtu anaweza akashughulishwa na mambo ya kilimwengu akapoteza nafasi kuu ya kutenda matendo ya kiibada. Kwa lugha nyingine, tunahusiwa tutumie afya zetu katika kujipinda na kujikita katika ibada. Fa idha faraghta fansab. Kadhalika tutumie faragha tuliyokuwa nayo tujikite katika ibada. Ukipata faragha jikite katika ibada. Tumia ujana wako kabla ya uzee wako, wasihatak, na afya yako kabla sukmik, kabla ya maradhi yako. Watu watumie fursa zao, watumie afya waliokuwa nayo na nafasi waliokuwa nayo katika kuisoma dini, katika kuifanyia kazi dini, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa mashabab wamwabudu Allah katika hali ya ushabab kwa jitihada ya juu kabisa, na waendelee kuwa na kubaki katika hali hiyo mpaka kufa kwao. Na shababu yule ambaye kwamba atatoka katika marhala hiyo ya ushababu katika ibada mpaka utu uzima wake, mpaka akafa, akatumia fursa yake vizuri, huyo atawekwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Katika hadithi iliyowataja wale watu saba ambao watawekwa chini ya kivuli cha Allah, shabun nashaa fi ibadati llah, kijana aliyeleleka katika malezi ya kumwabudu Mola wake, katumia nafasi yake ya afya vyema, katumia fursa yake na wasaa wake wema vyema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hizi wengi katika watu wamefeli, wengi katika watu wamekula hasara. Mwingine akatumia afya aliyokuwa nayo kufanya ujangili, akatumia afya aliyokuwa nayo kufanya muharramati, akatumia afya aliyokuwa nayo kucheza mziki, akatumia wasaa aliyokuwa nao kucheza mipira, akatumia afya aliyokuwa nayo kuangalia video, akatumia faragha aliyokuwa nayo kufanya mambo ya ajabu kabisa katika dini yake, akapoteza nafasi kuu ya kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala, akabaki katika maradhi ndio anamkumbuka Mola wake. Wapi sasa? Kwenye maradhi watu wanalia, ya Rabbi, ya Rabbi kadha. Wewe ulikuwa wapi kabla muda huu? Pamoja kwamba si haramu kumlilia Mola wako wakati wote, lakini ulikuwa wapi?